Kama umekuwa ukitafuta kazi ambazo ni rahisi kupata Canada, ambazo hazihitaji elimu ya hali ya juu, hazihitaji degree wala PhD, hazihitaji experience kubwa sana, hazihitaji agent yoyote kuja kukusaidia, basi video hii inakufaa mtu wangu wa nguvu. Kwa sababu gani? Niko na kazi 15 tena ambazo ni rahisi sana kupata hapa Canada kupitia program ya AIP ambayo ni Atlantic Immigration Program. Kama kawaida, nimekuwa mtu wako wa nguvu ambao nakusogezea kazi kama hizi ambazo zinaweza kukusaidia. Kuna mifano halisi ya kazi ambazo nimezitoa na watu ambao wamepata kazi. Hivyo basi hauna wasiwasi yoyote ya kuwa na masito. Nakumbuka huduma zetu zote ni bure. Nasaidia watu kupata kazi, kutengeneza CV na cover letter free of charge. Kwa hivyo kama wewe ni mgeni mahali hapa, make sure umesubscribe, turn on notification bell, kwa sababu utakuwa unapata update kila wakati napo upload video mpya kupitia chaneli yako ya Power ya Leza TV Canada. Hivyo basi mtu wangu wa nguvu, nichukue fursa hii kukukaribisha wewe ambaye uko East Africa, uko Kenya, Tanzania, Congo, Rwanda, Burundi, South Africa, watu wangu wa Saudi Arabia, Dubai, Qatar, Gulf, watu wangu wote ambao mko Asia, yaani inamaanisha bara la Asia kwa sababu nina watu pia kule, watu wangu ambao mko Europe, Marekani, mahali popote na mngetaka kuhamia Canada kupitia kazi, na wapatia fursa ya kipekee kupitia program. Leo mkononi mwangu nina kazi hapa 15 ambazo nazileta kwako. Nimeziandaa, zina kila kitu ambacho kitakufanya wewe uje kufanya kazi Canada. Tunachukua program ambayo ni nyepesi zaidi, ambayo ni program ya sasa ambayo inaitwa AIP, ambayo ni Atlantic Immigration Program. Programu hii ilikuwepo mwanzo lakini haikuwa inafanya kazi, haikuwa active, lakini kwa sasa inafanya active na ni rahisi sana kupata kazi zaidi ya zile kazi za LMIA ambayo ni Labor Market Impact Assessment. Zile zina ugumu wake kidogo, lakini kupitia programu hii hapa ambayo inapatikana katika province 4 hapa Canada, province 4 ambazo ni New Brunswick, Nova Scotia, Newfoundland and Labrador na Prince Edward Island. Hizi ni programu ambazo hazihitaji vitu vingi sana. Hauhitaji kuwa na LMIA, hauhitaji experience ya muda mrefu. Kitu ambacho unahitaji ni kupata tu job offer kutoka kwa designated employers ambao wapo wengi na wako tayari kupokea watu. Kwa mfano katika kazi ambazo nimezitangaza juzi tu hapa, wengi wameshapata majibu. Yaani video hiyo ina siku kama 4 hapa kwenye YouTube channel yetu, zilikuwa kazi 15 na baadhi ya watu tayari wameshapata majibu. Naweza kukuwekea ushuhuda kwenye screen uweze kuona, lakini wenye kwenye grupu zetu zote za WhatsApp ya Leza TV Family, Leza TV Canada na Leza TV pia ziko group tatu. Wote wamesikia nikimtafuta mtu ambaye alishapata kazi na alikuwa ametumia jina langu kama referee bila kuniambia. Nilipoandikiwa email na ofisi ama kampuni hapa Canada, wakaniuliza, je, unamfahamu huyu mtu? Kabla nikubali, ilibidi nimtafute kwenye group kwa sababu watu ni wengi, nijue ni nani. Na kwa bahati nzuri nimempata, anaitwa Harrison. Acha tu niseme Harrison, niseme majina yake mengine ili kwa sababu ya kuficha pia identity, kitu muhimu sana. Na tulikuwa tuna chat na yeye na nikamuuliza ulifanyaje, ni kazi gani ambayo amekupatia. Kupitia video link ambazo nilikuwa zimeweka, alichagua link namba 12, hiyo hapo kwenye screen unaweza kuiona. Hiyo ndio alitumia kupata hiyo kazi, na tayari namsaidia na kila kitu, nimeshamwahidi ya kuwa nitamsaidia. Lakini sio Harrison peke yake, kuna mtu ambaye namsubiri hapa next week, anatoka pia Kenya, naye amefanyikiwa kupata kazi kupitia tu program ambazo huwa naziweka, na tulikuwa tuna chat na yeye hapa, naye huyu hapo nimeficha jina lake pamoja na sura yake pia kwa sababu ya identity. Sio vizuri kumtangaza mtu, na ndio maana mengi huwa sisemi, lakini nimejaribu kuwaonyesha, kuwahakikishia kuwa hii program ya AIP inafanya kazi vizuri sana, sio mchezo, na nilivyoahidi ya kuwa nafanya kazi zangu free of charge. Kwa hivyo epuka matapeli. Mtu yoyote anatumia jina langu, iwe TikTok, Facebook, Instagram, WhatsApp ama hapa YouTube, akasema ya kuwa yeye ni mimi Na nakuitisha kiasi chochote cha pesa kuanzia shilingi 1 ya Kenya ama ya Tanzania ama $1 ama un franc congolais mpaka kufika kiwango chochote. Sio mimi. Kama mnavyonijua, huduma zangu ni free of charge, simlipishi mtu. Katika video hii actually nitaweka link kwenye description ya kazi zote. Kwa hivyo unaweza kufanya application wewe mwenyewe ukiwa nyumbani kwako kwa kutumia simu yako ya mkononi. Hivyo basi na kualika moja kwa moja tuingie kwenye mpango mzima wa kazi. Nikiwa natangaza kazi hizi na kutakia kila laheri na kuombea pia kwa Mwenyezi Mungu aweze kukupatia wepesi wa kufanya application. Kumbuka pia nitakupatia CV na cover letter mwisho wa video hii ambayo utaitumia kuweza kufanya application ya hizi kazi. Nimetafuta kazi 15 ambazo ziko tayari na mishahara yake, afu pia nimekutengenezea CV ambayo utaitumia. Utakachokifanya nitakwambia kule mwishoni, mwisho wa video hii. Twende kazi. Kazi namba 1 ambayo tuko nayo hapa, kama kawaida ni kazi nyepesi, ni cleaner, kazi ya usafi. Hii kazi inapatikana hotel ambayo inapatikana New Brunswick, inaitwa Hotel and Restaurant, iko New Brunswick. Employer anaitwa Lakeview Inn, ndio jina la hoteli yenyewe. Salary 15.5 CAD, Canadian dollar per hour, yani 15.5 dollars per hour kwa Kifaransa. Pia nitakuwa ninasema task, majukumu ama kazi ambazo unatakiwa kufanya: kusafisha vyumba vya wageni na maeneo ya kawaida. Hiyo ndiyo kazi yako, kusafisha na maeneo ya kawaida. NOC number, kama kawaida tunazingatia NOC number kwa sababu ni muhimu sana kwenye application, ni 65310, yani 65 310 kwa Kifaransa. Nitatumia lugha mbili peke yake, Kifaransa na Kiingereza kwenye kusoma NOC number ili kukomboa muda. Kazi namba 2, yani application zote zitakuwa kwenye description, usiwe na wasiwasi kama kawaida yetu. Kazi namba 2, food counter attendants, inapatikana katika restaurant ya Subway. Subway ni restaurant ambazo zinapatikana hapa Canada. Nadhani nishawaonyesha hata moja nikiwa nakula chakula siku ile nilienda kwenye soko ya Sudbury kule Salaberry kule Montreal kwenye video ya channel yetu nyingine ya Leza TV Family. Kwa hivyo pia watu wangu wa nguvu, ni vizuri sana kusubscribe kwenye Leza TV Family, Leza Family. Nitaweka hiyo hapo, hiyo channel inafanana hivyo, ni channel yetu pia, maana tuna channel mbili. Subscribe hapo pia, hapo na kufundisha vitu. Nishaikula kwenye hii restaurant ambayo inaitwa Subway, inakupatia kazi. Inapatikana wapi? New Brunswick ndio mahali ambapo inapatikana. Restaurant imekwambia inaitwa Subway Fredericton. Salary $15 per hour. Task, majukumu yako utakayofanya pale kazini ni take customer orders, serve food, clean counters. Yaani ndio hivyo, utachukua order za wateja, utatengeneza, utaserve chakula, lakini pia utafanya usafi. Kwa hivyo fanya application mara moja kupitia link ambayo iko kwa description. Code number ambayo nakupatia ni 65201, kwa Kifaransa 65 201. Tunaenda kazi namba 3. Sitaki kupoteza muda sana leo. Kitchen helper, msaidizi jikoni, ambayo kazi inapatikana katika province ya Prince Edward and Island. Employer anaitwa Boom Burger. Boom Burger. Salary $15 per hour, $15 per hour. Task, jukumu lako: wash dishes, assist cook and kitchen and clean kitchen. Yaani kazi yako ni kuosha vyombo vya restaurant, masahani na vitu vingine, kusaidia wapishi, lakini pia katika kufanya usafi pale kwenye kitchen ama kwenye jiko. Namba yake, NOC number ni 65201. Ina share NOC number moja na hii ya hapo juu ambayo kwa Kifaransa ni 65 201 kama kawaida. Apply kwenye description, link iko pale tayari, zinapangana kuanzia kazi namba 1 hadi kazi namba 15. Kazi namba 4 ni housekeeping room attendant. Hotel, ni kazi ya hotel, maanake inaitwa housekeeping room attendant, lakini iko kwenye hotel. Province Nova Scotia. Employer anaitwa Comfort Hotel Halifax. Halifax ni Halifax, yes. Employer ni Comfort Hotel Halifax. Salary $15 per hour, $15 per hour. Task: clean guest rooms, change linens and restock supplies. Ndio majukumu yako hayo, kuosha, kusafisha vyumba vya wageni, kubadilisha zinaitwa bedsheet ama shuka, drap kwa Kifaransa, lakini pia kupanga, kusupply kama vile sabuni na vitu vingine kwenye vyumba. NOC number ni 65310, yani 65310 ndio NOC number yake. Application kwenye description kama kawaida. Kazi namba 5, fish plant worker. Yaani hii ni kiwanda cha samaki ama ni factory ya kuandaa samaki. Province Newfoundland and Labrador. Employer anaitwa Quinlan Brothers Limited. Salary $16 per hour, yani $16 par heure kwa Kifaransa. Task, majukumu: clean, cut and pack fish in cold environment. Yaani jukumu lako hapa ni kufanya usafi, kukatakata samaki, kuzipack, lakini kumbuka ni kwenye mazingira ya baridi. Kwa hivyo inatakiwa uwe mtu ambaye unaweza kustahimili kukaa kwenye baridi kubwa sana. Ndio maana nimekuambia hii program ni Atlantic Immigration Program, yaani wako kwenye ocean, Atlantic Ocean. Kule kuna baridi ya kutosha, lakini itakusaidia kuja Canada kama PR ama kama mfanyakazi, na una uwezo wa kuhama kwa muda wowote na kuhamia sehemu yoyote ambayo unaitaka hapa Canada. NOC number 94142, yaani kwa Kifaransa 9442. Application kwa description kama kawaida. Kazi namba 6, cook, mpishi kwenye restaurant, province Nova Scotia. Employer anaitwa Dairy Queen, ndio employer wako, mwajiri. Salary, mshahara $16.5 per hour, yani $6.5 per hour. Task: prepare meals, grills, burgers and maintain kitchen. Utaandaa chakula, utachoma ama utaandaa, utagrill hizi burger. Kwa hivyo inahitaji mtu mwenye uzoefu mkubwa wa jikoni. Na kuna rafiki yangu anaitwa Chef Mugi, kama angefata hii video hii ilikuwa nafasi yake ya kazi. Basi kama hawatchiki video YouTube, hata akiwa rafiki yangu hawezi kupata kazi. Lazima watch ndio upate kazi kama hizi, maana ni fursa ambazo nazitangaza huku, na mimi sitaki corruption. Au sio bwana? NOC number ya hii kazi ni 63200, kwa Kifaransa 63200. Application kwa description kama kawaida. Kazi namba 7, Retail Sales Associate, Province New Brunswick. Employer Convenience Store NB, yani yes, ndio wana New Brunswick. Salary $15.7 per hour, kwa Kifaransa $15.7 par heure. Task, majukumu: serve customer, stock shelves and handle cash. Hapa utahusika kwenye masuala ya kuhudumia wateja, kupanga stock kwenye shelves, lakini pia utahandle pesa. Kwa hivyo utakuwa unapokea pia pesa, kwa hivyo unatakiwa ukuwe mwaminifu.
Usikuje kuweka pesa za mzungu mfukoni, maana mahesabu huku yanaeleweka vizuri sana. Nakutania mtu wangu, usipanic, unaweza kufanya kazi. NOC number ni 64100, yaani kwa Kifaransa 64100. Application kwenye description kama kawaida, link ipo. Job number 8, car wash attendant. Hapa tunatafuta mtu kwenye car wash. Kwa hivyo kazi zote zinapatikana, mtu wangu wa nguvu. Province Prince Edward and Island. Employer anaitwa Fast Clean Car Wash, ndio jina ya kampuni. Salary $15 per hour, yani $15 per hour. Task: wash vehicles, vacuum interior and customer service. Yaani kazi yako utakayoifanya hapa ni kuosha magari, kufanya vacuuming, yaani ile kupuliza puliza, kusafisha ndani, lakini pia kudeal na wateja, ambayo ni kazi. NOC namba yake ni 65312, yaani 65 312 kwa Kifaransa. Application kwa description. Job number 9, kazi namba 9, laundry worker, yaani wanatafuta mtu wa kufua hapa kwenye hotel. Province ambayo kazi inapatikana ni Newfoundland and Labrador. Employer anaitwa Comfort Inn. Salary $15 per hour. Task: operate washer, dryers, fold linens. Ndio kazi ambayo utaifanya, yaani utaoperate mashini ya kufua na ile ya kudry, yaani washing machine pamoja na dryer, lakini pia kuandaa zile linens, yaani wao wanaziita linen, lakini kule nyumbani tunaziita bed sheet ama mashuka ama drap kwa Kifaransa, drap de lit. NOC number 65320, kwa Kifaransa 65 320. Description ina linki ya hii kazi pia. Job number 10, kazi namba 10, home support workers caregiver, province New Brunswick. Hii ni watu ambao wana uzoefu wa kulea watoto na kulea watu wazima. Employer anaitwa Home Care Agency New Brunswick. Salary $18 per hour, $18 per hour. Task: assist elderly at home, give medication, help with meal. Yaani utasaidia watu wenye umri mkubwa, wazee wale nawaonyeshaga kwenye video zote kwamba nchi hii ina wazee wengi. Utawasaidia pale nyumbani, utawakumbusha kunywa madawa yao ambao labda wanakunywa kwa sababu ya afya, lakini pia utawapatia na chakula, utawasaidia pia kula. Code number kama unaweza hii kazi ni 44101, kwa Kifaransa 44101. Job number 11, construction laborer, yaani wale ambao wanaume wenye nguvu za unataka kupiga kazi ya mjengo ambayo inaweza kukulipa pesa mingi sana. Inapatikana wapi? Nova Scotia. Employer anaitwa Build Right Construction. Salary $19 per hour, $19 per hour. Kazi ya construction, ujenzi. Task: carry materials, clean sites and assist carpenters. Yaani hapa kazi utakayoifanya ni kubeba vifaa vya kazi, kufanya usafi pale kwenye site, kwenye mjengo, lakini pia unasaidia wale wanaoranda mbao. Carpenters ni wakata mbao. Kuna mtu alikuwa ananiambia hicho kitu, aliniambia kwa comment section kwamba yeye ni carpenter na angetaka kupata kazi kama hii. I wish ningemjua, ningemtumia hii kazi direct, lakini kama anatazama video hii basi just do your application right now bro. Link na kuwekea kwa description, hii ni kazi yako. Job number 12. NOC number ya hiyo kazi kabla sijaenda mbali. NOC number ni 75110, yani 75110.
Job number 12, General Laborer, factory, viwandani. Inapatikana kwenye province ya Prince Edward and Island. Employer anaitwa Iceland Packaging Limited. Ni kampuni hiyo. Salary $16 per hour, $6 per hour. Task: pack products, move boxes, inspect quality. Yaani kazi yako hapa ni kupakia vitu ambavyo vinatengenezwa na hii kampuni, kuhamisha mabox, lakini pia kufanya inspection ya quality, yani kuangalia je, viko kwenye ubora. Ndio kazi ambazo wengi wanaifanya huku. Unapata macho yanakuwa mekundu kwa sababu lazima uangalie kitu kwa makini sana, uone kwamba je, kina kasoro, kutafuta kasoro kwenye vitu ambavyo vinatengenezwa. Anyway, ni kazi nzuri na mshahara wake ni mzuri, $16 per hour. NOC number 95109, yaani kwa Kifaransa 95 109 ndio NOC namba yake, itakuwa kwa description. Job number 13, kazi namba 13, tire technician helper, msaidizi wa fundi wa tairi za gari. Kazi inapatikana wapi? New Brunswick Province. Employer anaitwa Tire Pro Auto. Salary $17 per hour. Task: assist with tire change, balance tire and clean work area. Yaani majukumu yako utasaidia kwenye kubadilisha tires, lakini kuzibalance pia, kuziweka kwenye usawa na kufanya usafi pale. Kwa hivyo kwa mtu yote mwenye uzoefu kwenye mambo ya ufundi wa magari, hapa pia nadhani umepatikana. Niliwaambia nitawatafutia kazi za kila aina kuhakikisha kila mtu anapata kazi Canada. NOC number yake 73212, no. NOC number yake 73201 kwa Kifaransa 73 D01. Hiyo ni Kifaransa. Application kwa description kama kawaida. Job number 14, kazi namba 14, pizza cook, mpishi kwenye restaurant ya pizza. Province Newfoundland. Employer anaitwa Pizza Delight. Salary $16 per hour, $6 per hour. Task: prepare dough, cook pizza, clean kitchen. Watu wenye wanahusika kwa mambo ya pizza, watu ambao wamefanya kwa makampuni ya pizza kama Pizza Inn, Chicken Inn na mahali kwengine, wanaweza kuwa wanaelewa hizi vitu. Watu wangu wa Nairobi, watu wangu wa Dar es Salaam, nyie ambayo mnaweza kupiga mapiza, hii ni nafasi ni yenu. NOC namba yake ni 36200, yaani 63 D00 kwa Kifaransa. Job number 15, kazi namba 15, hotel maintenance helper, msaidizi kwenye kuweka sawa hotel. Province Nova Scotia. Employer Inn on the Lake. Salary $18.5 per hour, yani $18.5 per hour. Task, majukumu: minor repair, check equipment, assist maintenance staff. Yaani kuna marekebisho kidogo watakuomba ufanye, lakini utaangalia pia vifaa vya kazi na kusaidiana na wale ambao wanafanya kazi. Yaani kama wewe, ndio maana wamekuita hotel maintenance helper. Kwa hivyo utasaidia kwenye kurekebisha vitu viwili vitatu pale kazini. NOC number 73201, yaani kwa Kifaransa 73 201. Hiyo ndiyo kazi namba 15, na ni kazi ambazo unaweza kuzipata ukiwa nyumbani, ukiwa barani Afrika, ukiwa kwa nchi zetu zote za East Africa. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha uko na CV nzuri, cover letter nzuri ambayo imeandikwa kwa mfumo wa Canada ambao ni Canadian resume in Canadian style. Nadhani tumeelewana, lakini pia uwe umeandika cover letter ambayo inafaa.
Sasa kwa kukusaidia, kwa sababu wewe ni mtu wangu ambaye tumekuwa tukishirikiana pamoja na nimekuwa nimekuahidi kwamba nitakusaidia, nimekutengenezea cover letter pamoja na CV mpya kwa sababu ya hizi kazi 15. Inaweza kutumika kwenye hizi kazi 15 zote. Utakachokifanya kwenye hiyo cover letter, utabadilisha majina, namba yako ya simu, mahali ambapo unapatikana na vitu ambavyo utavisoma labda pale ndani ukahisi vinaweza kubadilishwa. Lakini vingine ambavyo nimeviweka viko very professional, yani vinazingatia vigezo vyote vya kazi Canada, na nimekuwekea keyword muhimu ambazo ile na kukumbusha ile ATS, yani applicant tracking system, haitaweza kureject CV yako wala cover letter. Ili ukae sawa, ni lazima ufuate maelezo vizuri. Nadhani kwa hapo nitakuwa nimemaliza. Kama video hii hapa umehisi imekusaidia kwa njia yoyote, naomba uniachie, unipe like. Just like video hii. Yaani gusa hiyo like button pale ulike video hii. Lakini pia kama uko na swali lolote ambalo ungetaka kuniuliza kupitia comment section, feel free kuniuliza. Na kumbuka kwenye comment yangu ya kwanza kwenye hii video ambayo nitaipin pale juu, comment namba 1 itakuwa na link ya CV pamoja na cover letter ambazo ni maalum kwa sababu ya hizi kazi. Kama unahitaji wewe hiyo CV na cover letter ambayo ni mpya, niandikie pia kupitia comment section. Lakini kama kuna kazi nyingine yote ambayo unahisi ningekutafutia ambayo sikuhitaji kati ya hizi 15, niambie pia kupitia comment section. Yaani chochote ambacho uko nacho, feel free to tell me kupitia comment section. Lakini pia kama ungetaka kujitengenezea CV kwa mwelekezo ambao niliutoa katika video niliyoifanya ya kutengeneza CV, unaweza kutazama video hii hapa kama haukupata nafasi ya kuitazama, itakusaidia sana. Tukutane tena kwenye video nyingine ambayo itakayofuata ya kazi zingine 15, lakini kwa hizi 15, mtu wangu wa nguvu, na kutakia kila laheri unapojiandaa katika safari yako ya kuja Canada, na niko tayari kukupokea. Stay blessed. Peace.